Wafanyabiashara waliokuwa wamekimbia nchi wakawa wamerudi nchini kuendelea na biashara zao, lakini tukaona mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa ikiruhusiwa kufanyika, na tukaona hata ule uhuru wa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuandika habari za siasa na demokrasia ukiwepo. Aliwahi kuongea mzee Steven Wasira akasema pale tulipokuwa nyuma yake kidogo tumetoka, ilikuwa ukiandika habari zinafutika. Of course aliongea kwa utani, but he meant something. Unaandika habari, mwandishi wa habari, alafu zinafutika zenyewe. Kwa hiyo tulianza kushuhudia hiyo freedom ambayo ilianza kujitokeza na watu tukawa huru. Na, ni kweli na alisema Wasira, tukawa huru kuzungumza. Leo we can talk anything about politics, about democracy bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Kwa hiyo hilo tukaanza kuliona, lakini tukaanza kuona siasa ambazo hatukuzitarajia, siasa ambazo nichukue mfano miaka kabla ya Samia, niliwahi kusema mimi mwenyewe kwamba ningetamani kuona siku ambapo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe atakwenda kwenye pate ya komunio au ya kipaimara kwa mtoto wa IGP au RPC na atoke kule huru na IPC na IGP awe huru. Niliwahi kusema hiyo na alisema Askofu Bagonza kwenye siku ya wanawake duniani miaka miwili iliyopita akiwa Iringa. Siasa za namna ile, watu wakawa wanasema hili litakuja kutokea kwamba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa aende kwa Zitto Kabwe au kwa Dorothy Semu ale chakula kwenye komunio arudi salama. Leo Dorothy huko hapa Semu, kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo, naamini Mlilo unaweza ukamkaribisha kwako akala ubwabwa na ukaenda kwake na kusiwe na tatizo lolote. Hizo tumeanza kuona hali hiyo kwamba there is no more enmity in politics. Siasa nzuri kabisa. Mliona maandamano ya Chadema ya mwisho kwenda Umoja wa Mataifa, nadhani mlishuhudia askari polisi wakipeana maji ya kunywa na kina Mbowe. Ni kweli sio kweli? Wakipeana maji ya kunywa, wakipiga soga, wakienda mpaka Umoja wa Mataifa. Very nice politics. 3-5 years back you couldn't talk about it, kwamba polisi ndiye anayekusaidia na maji ya kunywa, unakwenda kwenye maandamano kupeleka madai yako Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tukaanza kuliona hilo. Lakini mwisho, kwa sababu mambo ni mengi na nataka kutoa nafasi kwa watu wengine kuzungumza, tukaanza kuona sheria zikifanyiwa kazi. Sheria ya Tume ya Uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Wadau wameketi, vyama vya siasa na wadau mbalimbali na viongozi wa siasa, na wapongeza sana mliopo na wengine ambao hawapo, wakakubaliana kwamba tuwe na sheria zile, na mchakato ulikuwa mzuri wa zile sheria. Watu tukatoa maoni, nilipata bahati mimi mwenyewe kutoa maoni kwenye kamati ya utawala, katiba na sheria, na sheria zile zimepitishwa. Tuna sheria ya Tume ya Uchaguzi na tuna sheria ya vyama vya siasa, na kwa hiyo yote hayo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni mambo machache ambayo naeleza kama jambo kwa kufungua ambayo tumeyashuhudia kwamba Samia has walked the talk and she has talked the walk. Ametekeleza yale aliyoyaahidi kwamba anajenga demokrasia imara na mahususi ndani ya miaka mitatu, na binafsi naona kwamba hilo amelitekeleza. Nimalize katika pati ya pili kwa kusema kwamba sasa kama hivyo ndivyo na miaka mitatu imefanya vizuri, of course kumekuwa kuna challenges, sio kwamba tumekuwa 100%, na ndio maana Paulo Makonda anapokwenda yako anayoyaibua katika utekelezaji wa mambo ya siasa na demokrasia, wataongea wenzangu baadaye. Sio kwamba unaweza kuwa 100%, si nchi ya malaika hii au ya watakatifu, lakini kwa asilimia kubwa sana Mheshimiwa Rais ameachieve. Quickly dakika moja mbili, tunaelekea wapi? Ningependa mimi kuona nini ili yale ambayo ameyafanya tuyacement yaweze kutusaidia tunakokwenda. Tunakokwenda kuanzia sasa anakwenda miaka miwili mpaka 25, na Mwenyezi Mungu akimjalia kura zikakubali ndani ya chama chake, Chama cha Mapinduzi 25, anaweza kwenda mpaka 30 akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tungetaka kuona nini? Binafsi ningetaka kuona siasa zinazojenga uchumi imara ambao utaendelea kujenga utajiri wa mtu mmoja mmoja. I would like to see people having money throughout. Haya maisha ya leo una 300,000 mfukoni, kesho unakopa chakula kwa mamalishe. Haya yanaleta shida. Watu wengi nchi hii wamejenga nyumba zote zimebaki kwenye linta, zilizopigwa mabati hazina madirisha wala milango, zile yenye milango hazina sakafu. Kila Jumapili wanaenda site, anaangalia panya 60, mende 600. Watu wengi, yani mapagara ni mengi. Alikuwa na hela leo hana. We need a sustainable kind of a situation ya watu wengi kuwa na vihela, waitwe matajiri, sio kwa hela nyingi, lakini nchi ambayo watu wana vihela hela mifukoni na serikali nayo ina hela.
The politics should go into building that. Hilo la kwanza kwa upande wa kwangu. Lakini nahitaji siasa ambazo zitapromote sana utafiti wa madini, utafiti wa mafuta na utafiti wa vitu vingine. Lakini mwisho nahitaji kuona siasa ambazo zitawafanya watu wapende siasa. Kuna mahala ilifika watu wakataka kuchukia siasa, mjengo, wakataka kuchukia siasa. Tunataka watu wapende siasa, watu waone siasa na demokrasia ni kitu kizuri kuwemo, sio watu wa, people should like politics. Kwa hiyo ningetaka nione siasa za namna hizo. Lakini lingine ningetaka tunakokwenda tuwe na siasa zitakazohakikisha kwamba vyama vya siasa vinakuwa strong. Serikali kwa makusudi ihakikishe tuna vyama vya siasa ambavyo ni strong kifedha na kadhalika. Hatuhitaji vyama vinakuwepo alafu baadaye vimekufa, vilikuwa 40 vimebaki 20, 10, 5, 3. Hapana, we would like strong political parties. Lingine ningetaka siasa zitakazokuwa na problem solving mechanisms at local level. Maana yake ni nini? Wiki tatu zilizopita mimi na Lukman tulialikwa na ITV kwenye UTV. Tulipokaa pale Lukman akasema, mimi kwa nini Samia aende Lumumba kusikiliza shida za watu kila mara moja kila mwezi? Lukman huyu. Tukabishana kweli mimi na Lukman pale. Nikamwambia lakini Lukman ngoja aende. Akasema huko chini wanafanya nini? Hao watu wa chini wanafanya nini? Mpaka rais ndiye akasikiliza shida ya Lumumba. Nikamwambia sasa atajifunza, lakini je, Samia naye ni sehemu ya kusikiliza matatizo ya watu? Naye pamoja na hiyo ni rais, ni sehemu hiyo. Nachotaka kusema ni nini? Tuwe tulikubaliana na Lukman kwamba iundwe tume au utaratibu utakaowaongezea nguvu na uwezo wakuu wetu wa mikoa, makatibu tawala mikoa, wakuu wetu wa wilaya na madeji na watu wengine at local level wa namna ya kusolve matatizo anayokwenda kuyaibua Paul Makonda. Yawe yamekuwa ishakuwa solved na yameshapungua. Labda wakati mwingine ni uwezo, lakini wakuu wetu wa mikoa, makatibu tawala wetu wa mikoa, wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi wanafanya kazi nzuri, lakini challenge nyingine zina miaka 5, zina miaka mingine 10, 10 na mingapi? 15. Ndio maana yake hiyo. Niwape mfano kwangu mimi. Mwaka 2013 niliachia eneo kwa ajili ya serikali ya Tanzania kufanya jambo fulani. 2013 tukapigwa picha kila kitu, na leo. Leo 2024 hatujalipwa watu zaidi ya 200, 11 years. Mimi mwenyewe hapa. Sasa hiyo leo ukija kumbana DC wa leo au mkurugenzi wa leo, jambo la 2013 wakati JK ikaja Magufuli, sasa ni Samia. Nadhani tutalipwa wakati wa awamu ya 7 2032. Hatujalipwa mpaka leo mwaka 11. Tunadai hizo hela. Kila siku tunapigwa picha, tunasimama pale, tunapigwa picha basi. Sasa haya mambo hayo tuwe na mechanisms fulani ambazo zitatusaidia haya mambo mpaka naenda Paul Makonda watu na ni kuwajengea uwezo watu wetu kule, lakini ni utaratibu. Lukman alipendekeza tume, nikamwambia tume yenyewe nani atakuwemo kwenye tume, kwa sababu nchi yetu tuna tatizo lingine mjengo. Unakuwa na tume lakini walio kwenye tume unajiuliza maswali na huyu na huyu, sijui kama kuna tume. Lingine la mwisho, siasa zitakazohakikisha haki sawa kwa wote na uhuru. Ataongea Anna Henga baadaye hapa, lakini siasa zitakazoendelea kutambua sekta binafsi kama nguzo kuu ya maendeleo. Nashukuru kwamba nimesikia BRT Dar es Salaam mwendo kasi itaendeshwa na sekta binafsi. Ni kweli ndugu zangu? Tunahitaji hiyo, lakini tuna R4, si ndio? Siasa ambazo zitahakikisha R4 inakuwa institutionalized na sio constitutionalized. Institutionalized. Mnaelewa vizuri? Kuna kuinstitutionalize na kuconstitutionalize. R4 ni nzuri, lakini usipoziangalia zinapotea. R4 sio ile siasa ni kilimo, hapana. Hiyo ni philosophy nzuri. Uhuru na kazi, kazi ya tano. Uhuru na maendeleo, kazi ya tano. Ari mpya, kasi mpya, nguvu mpya. That is a philosophy. Hapa kazi tu. That is a philosophy. Uwazi na ukweli. That is a philosophy. Ruksa, that is a philosophy. Ujamaa na kujitegemea. Institutionalize, constitutionalize. Ujamaa kwenye katiba, si ndio? Hiyo sasa ni kubwa. Nasema R4 zisiingie kwenye constitution, lakini ziwe institutionalized. Mwisho, siasa ambazo zitahakikisha sasa kwamba tume huru ya uchaguzi ambayo imekwisha undwa kisheria inakuwa huru kweli. Watu watataka kuiona tume huru ya uchaguzi ikiwa huru kweli. Na nichukue nafasi hii kuomba Watanzania kwamba nafasi mbili za juu, mwenyekiti na makamu, zitateuliwa kwa mujibu wa Article 74(1) ya katiba yetu. Zile tano watu itabidi waombe. Sasa Watanzania itakapotokea kuomba kuwa wajumbe wa tume, wale wenye uwezo ombeni. Maka nchi hii kuna ile ya kusema wameshapatikana bwana, naomba nini? Wameshapatikana, mimi siombi.
Dr.
Omba uwe pale. Sawa sawa. Kwa hiyo hizo ndizo siasa za namna hiyo. Na mwisho ni katiba mpya. Hilo wataongea na wenzangu kwamba Katiba mpya sitaki kuiongelea sana kwa sasa, tutaijadili baadaye kwamba tuwe na katiba mpya. Na hilo kwa katiba niseme jambo moja tu kwamba JK aliridhia katiba, hatukuipata.
Nashukuru sana.
Samia ameridhia katiba, tunaweza kuipata au tusiipate tukiingia kwenye process, kama tukaenda kukwama kama tulivyokwama 14 15. Kuridhia ni jambo moja na kuipata ni jambo lingine.
Shukran, shukran.
Kwa hiyo mimi naishi hapo kwa sasa, asante sana.
Kuridhia ni jambo moja na kuipata ni jambo lingine.